Na karibu tena katika mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kila siku za Jumatatu huwa nakuwa na mijadala ya kijamii zaidi, tukijuzana mengi sana ambayo yapo kijamii kama ni kiafya na kadhalika. Hii leo bwana, tukawa tukijadili jinsi tunavyoweza kuzuia ongezeko la magonjwa ya saratani, jinsi tunavyoweza tukazuia ongezeko la magonjwa ya saratani hapa nchini Tanzania, na kimsingi kujaribu kuangalia kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na Wizara ya Afya hapa nchini ni kwamba ifikapo mwaka 2020 magonjwa ya saratani vifo vitokanavyo na magonjwa ya saratani vitaongezeka kufikia 50%. Na saratani ambazo zinaongoza mpaka sasa hivi kitakwimu ni kwamba saratani inayoongoza ni saratani ya shingo ya kizazi, hii ikiongoza kwa 14%, ikiwa na maana kwamba kati ya wanawake 100 ambao wanakwenda hospitali ya Ocean Road kwa ajili ya kufanya check up ya saratani, 34 wanakutwa na saratani ya mlango wa kizazi. Pia saratani nyingine ambayo inakaribia ni saratani ya ngozi ikiwa inaongozwa kwa 13%, saratani ya matiti inaongoza kwa 12%, saratani ya mfumo wa chakula ikiongoza kwa 10% na saratani ya shingo na kichwa hii inaongoza kwa kutesa watu kwa 7%, bila kusahau saratani ya damu ya 4%, kibofu cha mkojo ni 3%, moja kwa moja saratani ya macho na tezi dume ikiwa ni 2%. Jiji la Dar es Salaam likiwa linatisha kwelikweli kwa magonjwa ya saratani. Dr. Heri Tungaraza ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani, na naye ndani ya studio atakujuza mengi sana ambayo yatakusaidia sana sana. Dr. Tungaraza, Heri kwa kufika.
Asante sana.
Kwa wataalamu kama wewe wa magonjwa ya saratani, hizi ni habari mbaya kidogo za kutisha kwamba mpaka 2020 vifo vitafikia zaidi ya 50%. Unasemaje juu ya hili?
Kweli ni habari ambazo si nzuri, si njema kwa kila mtu, daktari na washikadau wote serikalini na wananchi. Na huwa napenda kusema kwa miaka mingi sana nchi kama yetu imekuwa ikitumia mfumo wake wa afya kwa ajili ya magonjwa ambayo ni ya kuambukiza kama malaria na ukimwi. Lakini tunavyoona mambo yanabadilika, kuna adui mpya ambaye ni magonjwa ambayo yaambukizi, sana sana kansa. Kwa hiyo lazima habari kama hizi zikija tushtuke, lakini vile vile tujiandae kwa kutumia mfumo huo huo, tuuboreshe zaidi, tuubadilishe, uendelee kupambana na hayo magonjwa ambayo siku zote tumepambana nayo na tumeyadhibiti kwa kiasi fulani, ili kueleza sasa hivi haya magonjwa mapya kama ya kansa.
Naam, ukijaribu kuangalia mara mwisho tulikuwa hapa tukijaribu kugusia naye magonjwa yasiyoambukizwa, nikakuuliza ni saratani ipi ambayo wewe unaona inawatesa sana watu na inawakumba, na ukanijibu kwa kweli ni ya mlango wa kizazi, na ndio inaongoza kwa sasa hivi hapa nchini Tanzania. Hebu tuende sasa jinsi tunavyoweza kuzuia ongezeko la magonjwa ya saratani. Tukianzia mdogo mdogo. Kwa mfano hii saratani ambayo inaongoza kwa 14%, labda na kwa haraka haraka tukumbushane kwa wale watu ambao huenda wamesahau labda saratani ni nini, afu baadaye tutakuja huko.
Okay, kwa hiyo saratani ni mjumuisho wa magonjwa mengi, na mtu akisema saratani haimaanishi ugonjwa tu mmoja, ni magonjwa mengi sana, na mara nyingi jina la saratani tunaipa kutokana na kile kiungo ambacho kimeathirika. Lakini kwa kifupi, saratani ni pale tu ile chembechembe ya mwili inapopoteza control na kuanza kuzalishwa na kukua kwa kiasi kuliko inavyotakiwa na mwili. Kwa hiyo kunakuwa kuna upotevu wa control, ile seli inaanza kujizalisha nyingi nyingi, na kisha kuwa nyingi nyingi na kuwa sio tu kwa idadi, lakini kwa vile kwa maumbo. Kwa hiyo kunatengeneza tuseme uvimbe. Kwa hiyo ndo kwa ufupi hiyo ni saratani na inavyotokea, na kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha hilo kutokea pia.
Na ukiwa na mantiki kwamba kuna saratani yani kwa pale ambapo inatokea ndipo ambapo tunaita saratani, si ndio?
Kwa hiyo kwa mfumo wa sasa hivi ni kwamba saratani inapewa jina kutokana na pale ilipoanzia.
Sasa okay.
Mfano saratani ya tumbo, saratani ya ngozi, saratani ya shingo ya kizazi, ndo namna tulivyokubaliana dunia nzima. Kwa hiyo lakini unakuta mara nyingi saratani labda ya utumbo mdogo na saratani ya tumbo actually zinafanana, zile chembechembe zake zinafanana hata kitabia. Ila kwa sasa hivi tumekubaliana kama wanasayansi na watu ambao ni madaktari kwamba tuite hizi saratani kutokana na kile kiungo ile saratani imeanzia. Lakini wakati mwingine kama nilivyosema, kunakuwa kuna uhusiano wa kibiolojia kati ya saratani ya kiungo kimoja na saratani ya kiungo kingine.
Okay. Sasa tukisema sasa baada ya kupokea ripoti labda huenda vifo vikaongezeka, unaweza ukatusaidiaje pale ambapo tunataka kujaribu kuzuia hili ongezeko la magonjwa ya saratani? Tunaweza tukatombea saa zote 100 ama kuna jambo ambalo tunaweza tukafanya, kwa sababu kujaribu kuangalia sababu Zinazosababisha saratani ni kama zinashabihiana.
Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika sasa hivi ni kuangalia takwimu tulizokuwa nazo kama hizo ulizozitaja ambazo zinaonyesha mfano kwa wanawake saratani ya shingo ya kizazi inaongoza kwa vifo 34%, lakini kwa wanaume ambao tusingependa kuwasahau, kuna saratani ya tezi dume pia inaongoza upande huo, lakini kwa wanawake saratani ya shingo ya kizazi.
14%. Ya tezi dume ya kizazi.
Kwa hiyo tunaweza kuamua kuanza na hayo magonjwa ambayo yana takwimu ambazo za juu sana kuyadhibiti, kwa sababu kila saratani, kwa sababu zinatofautiana, kuna namna tofauti ya kudhibiti.
Okay. Naam. Kwa mfano hebu tuangalie saratani ya shingo ya kizazi.
Ndio.
Sababu zake mtu afahamu sasa hivi na namna ambavyo inaweza ikadhibitika.
Kwa hiyo ningependa kusema katika kansa zote katika 30% mpaka 50% saratani hizo saratani zinaweza kuzuilika, na mojawapo ndio hiyo ya shingo ya kizazi. Na kitu ambacho kimeonyesha sana namna kuzuia saratani ya shingo ya kizazi zipo kama mbili. Moja ni kufanya kipimo kinaitwa Pap smear ili kuweza kugundua zile dalili kabla haijawa saratani. Kuna namna unafanya kile kipimo ambacho kwa sasa hivi Tanzania ina vituo vingi tu ambao akina mama wanaweza wakaenda wakafanya hichi kipimo na ukaona mabadiliko kabla haijawa saratani. Kwa hiyo mabadiliko yanaweza katibika ili mtu asipate saratani. Hiyo ni njia moja ambayo kwa dunia nzima na ya kuwahi kabisa hicho kipimo dunia nzima imeonyesha kwamba imeshusha vifo vinavyotokana na shingo au kansa au saratani ya shingo ya kizazi.
Ya kuwahi kabisa.
Lakini njia nyingine, saratani ya shingo ya kizazi imehusishwa sana na maambukizi ya HPV ambayo ni kirusi anaitwa HPV au human papilloma virus. Kwa hiyo kwa kuweza kuhakikisha kwamba watu hawapati huyu mdudu au huyu kirusi kwa kutoa kinga ya vaccination ambayo ipo, nchi zingine zimeshaanza na sisi nasikia tunatarajia kuanza kuitoa kwa watoto wa kike. Hii vile vile itasaidia sana. Kwa hiyo kwanza unafanya hicho kipimo cha Pap smear cha kuangalia mabadiliko kama kabla kansa au saratani haijawa hiyo ya saratani ya shingo ya kizazi.
Haijalishi uwe na dalili usiwe na dalili, haijalishi.
Yes. Yes, na hiyo tunaita screening kwa wamama.
Na ni kwa wamama wote.
Hiyo tunaita screening, na mtu akisema screening inamaanisha huyu mgonjwa hana dalili zozote. Kwa hiyo anaingia kwa daktari, anapimwa, sawa? Alafu baada ya mwaka, kila mwaka inaweza ikiwa inafanya mara moja kwa miaka mitatu. Na hiyo vaccination au kinga na yenyewe inatolewa kwa watoto ambao hawajaanza kufanya mapenzi ili wasipate kabisa maambukizi ya huyu HPV, kwa sababu huyu ameonekana anahusishwa sana na saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hizo njia mbili ndio njia kubwa ambazo zimeonyesha ushahidi mkubwa sana ambazo zinaweza kuonyesha kushusha vifo ambavyo vinatokana na saratani ya shingo ya kizazi.
Hii saratani ya shingo ya kizazi kwa kuwakumbusha inaambukizwa vipi?
Okay. Kwa hiyo saratani ni tumeshasema kwamba ni magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo saratani sio ya kuambukiza.
Naam.
Ila kirusi sasa kile kinaweza kikaambukizwa kutoka mtu mpaka mtu. Na hii ni kawaida, karibia inafanana tu na njia ambazo zinaweza kuambukiza za kama ukimwi karibia.
Okay.
Yes. Yeah.
Yani kama unavyoweza kuambukiza ukimwi
Ukimwi, hichi kirusi kinaweza kuambukizwa kwa njia karibia hiyo hiyo.
ambapo haiwezi kumwambukiza mwanaume, lakini
Wanaume na wenyewe wanapata, lakini sasa yeye hatapata saratani ya shingo ya kizazi, atapata kansa zingine kama kansa za njia ya chakula hapa tunaita larynx au za koo, sawa, na kansa zingine za sehemu za siri anaweza akapata.
anaweza
Hata sehemu ya haja kubwa vile vile kuna kansa ambazo zinahusishwa na hii kansa ya au hichi kirusi cha HPV.
hiyo ni endapo atakutana na
Mtu mwenye haya maambukizi naye anayapata, alafu huyo kirusi akiendelea kubaki kwenye huu mwili wa huyo mtu inaweza kusababisha hizo kansa nilizozitaja ambazo ni kansa za mdomo, za shingo hapa, za koo kwa ndani.
kansa ya mdomo kwa mfano inaingiaje kwa kukutana na mtu?
Sasa siku hizi tunajua tumebadilika kidogo. Siku hizi watu wanafanya mapenzi kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunaita oral sex. Ukifanya oral sex unaweza kuchukua kirusi hicho kutoka kwenye sehemu fulani ukapeleka kwenye mdomo. Na nadhani miaka ya nyuma kulitokea mtu wa Hollywood anaitwa Michael Douglas ambaye yeye alitoka na alisaidia sana watu wengi kwa sababu yeye alitoka na akakiri kwamba huwa anafanya sana oral sex mpaka ikapelekea yeye kupata kansa ya mfumo wa mdomo, na alipona, alitibiwa akapona
Okay, kwa hiyo unawathibitishia vijana kwamba kufanya mapenzi kwa kutumia mdomo wako kwenye hatari kubwa
kabisa. Hiyo ni kweli kabisa, ushahidi upo wa kutosha.
wa kupata saratani, kansa ya koo.
Yes, yes, ya mfumo, yes, ya koo. Akishapata ile maambukizi ya huyo kirusi HPV, basi anajiweka kwenye hatari zaidi kuliko mtu ambaye hana huyo kirusi kupata hiyo kansa ya koo.
Kuna balaa hapo.
Balaa kabisa.
Na kimsingi ukijaribu kuangalia kwa saratani nyingine ya ngozi hii inakimbizana na saratani ya shingo ya kizazi. Saratani ya ngozi ni kwa 13%. Kuna kipi ambacho kimekaa behind it?
Kwa hiyo saratani ya ngozi ambayo inaongelewa hapo ni saratani moja inaitwa Kaposi sarcoma. Hii sana sana inakuwa juu zaidi kutokana na watu ambao wanaishi na kirusi cha ukimwi au HIV. Kwa hiyo inatokea sana kwenye hao aina ya watu, ndio maana yenyewe iko juu. Kwa hiyo HIV inavyozidi kuwa juu na hii kansa nayo inazidi kuwa juu. Ilikuwepo miaka ya nyuma kabla HIV, lakini HIV ilivyokuja duniani na yenyewe ikaonekana kwamba iko juu sana. Kwa hiyo wagonjwa wengi ambao tunaona wana hii aina ya kansa huwa tukiwapima tunakuta wana huu ugonjwa pia. Na huu ugonjwa tiba yake pamoja na HP, na tiba ya ukimwi vinaendana. Ukisaidia mtu ukimwi wako kawa controlled, hii kansa huwa vile vile inaweza ikapungua. Lakini vile vile siku hizi tunapata wagonjwa ambao wamepata transplant. Mfano Tanzania sasa hivi tunaelekea kuanza kutoa huduma ya kidney transplant. Baada ya mtu kupata figo kutoka kwa mtu mwingine, huwa kuna dawa anatumia za kusaidia kinga yake isishambulie ile figo ambayo imetoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hizi dawa huwa zinashusha kinga. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye kinga yake imeshuka huwa yuko hatarini sana kupata hii kansa ya ngozi au inayoitwa Kaposi sarcoma. Kwa hiyo tunavyozidi kuelekea kutatua matatizo fulani, matatizo mengine yatakuwa yanaibuka buka.
Yanaibuka kazi.
Yes. Yeah.
Hii saratani ya ngozi kuna wataalamu ambao tunawasikia wakisema juu ya matumizi ya vipodozi fulani fulani kwa dada zetu ambao wanatumia vipodozi fulani fulani na labda kutembea juu, yani juani, kwenye jua kali na kadhalika. Kuna connection ya hizo lifestyle na kupata hivyo hata kama una HIV.
Yes, lakini sasa hii kama nilivyosema inaitwa Kaposi sarcoma. Ile nyingine saratani ya ngozi mara nyingi inapata wenzetu ambao ni albino kutokana na ile ngozi yao haina uwezo mzuri.
Yeah, okay. Oh.
Lakini ile saratani yenyewe ya ngozi ambayo maalbino kwa Tanzania wengi wanapata, kwa sisi watu weusi ni tofauti, iko chini. Yes. Labda wazungu na watu wa Asia huko wanapata sana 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 wazungu au Caucasians ndio wanapata kama ulivyosema, kwa sababu ya jua na kutumia vipodozi. Kwa hiyo kuna saratani ya ngozi ambayo inaitwa Kaposi sarcoma ambayo ndio iko juu, ndio hiyo 14%, lakini kuna saratani ile ya ngozi ambayo inapata wazungu sana na albino kwa nchi kama kwetu. Kwa hiyo kwa sisi hapa ile saratani ya ngozi inapata sana albino. Watu wa kawaida weusi kama mimi na wewe, hatari yetu iko chini sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa mfano saratani ya matiti hii vile vile iko kwa 12%. Inaongoza hapa nchini kwa 12%. Tumeshasikia kampeni nyingi sana nyingi sana kuhusiana na saratani ya matiti.
Sawa sawa.
Unadhani hii vita ni kali sana ya kwamba hata watu, unajua elimu kuhusu saratani ya matiti sidhani kama hamna ambaye hajaisikia, lakini inaongoza kwa 12%. Unadhani haitaisha kutokana labda na mitindo ya maisha ama ni nini ya sasa?
Unachokisema ni kweli, kazi imefanyika, lakini bado inawezekana tujamfikia kila mtu. Inawezekana wewe kwa sababu uko hapa Dar es Salaam na uelewa wako umeshapata, umesikia kila kitu, lakini inawezekana kuna watu wengine bado.
Sasa.
Kwa hiyo ni kazi ambayo inabidi iendelee. Lakini kitu kingine nasema kwenye kupigana dhidi ya kansa yoyote au kansa ya matiti, kuongeza ufahamu peke yake haitoshelezi. Baada ya kuongeza ufahamu, sawa, unamaliza, lakini cha pili lazima umuonyeshe yule mtu apate wapi huduma. Naweza nikajua kuhusu issue ya saratani na dalili zake, lakini niende wapi? Mfano tuna mammography ngapi hapa Dar es Salaam au hapa Tanzania ambazo mtu anasema anaambiwa akapime hiyo mammography, lakini wapi? Na kwa bei gani? Bima inalipia? Je, ni bure au kuna pesa inabidi atoe? Kwa hiyo baada ya yeye kugundulika, je, anaweza akapata huduma, anaweza akamwona daktari. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinasababisha kwamba vifo bado vinaendelea kuwa juu, kwa sababu ndio ufahamu sasa hivi ni mzuri, inawezekana bado sina takwimu nzuri, lakini ndio ufahamu umepanda na watu wanaendelea kuongea, lakini bado hatuwezi kusimama hapo. Lazima tulete huduma karibu na wananchi wetu, ili mtu akiwa anajua dalili, anajua wapi pa kwenda. Na akishajulikana na saratani ya matiti, je, dawa anaweza kuzipata? Tunaita tiba. Kwa kizungu anasema is it accessible? Anaweza kulipia? Kwa hivyo vyote ni changamoto. Kwa hiyo ufahamu peke yake haitoshelezi.
Sasa bwana, usikae mbali kwa sababu kuna mengi sana ambayo yatakuja muda mchache ujao nikiwa na Dr. Heri Tungaraza. Usitoke.
Asante sana kama upo maeneo ya Ukerewe na unafuatilia Hotmix ya EATV. Mimi ni Samson Charles, nipo na Dr. Heri Tungaraza. Huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani. Kuna mengi ambayo anakujuza hapa na kimsingi yanaweza kukusaidia kuepukana na saratani yoyote ile. Sasa kwa mfano hii saratani ya mfumo wa njia ya chakula ambayo iko kwa 10% ni moja kati ya saratani ambazo zina mwaka 2020 vifo vyake vitakuwa juu. Ipo vipi kwa kifupi zaidi? Tutadonyoa hivyo hivyo, baadaye tutakuja kuangalia namna ambavyo mtu anaweza asipate hata saratani moja kwenye maisha yake. Saratani ya mfumo wa chakula ambayo kwa 10% inatisha.
Kwa hiyo saratani ya mfumo wa chakula pia ukitaka kuizuia ni vizuri ukajitahidi kupunguza ulaji wako wa pombe, amini unywaji wako wa pombe. Pombe inaonyesha kidogo ina uhusiano na hii aina ya saratani, lakini pia ulaji wa nyama, tunasema nyama nyekundu au red meat. Lakini pia ni vyema ukafanya mazoezi. Watu wanene wamehusishwa kidogo kuonekana kama hii saratani inakuwa iko juu sana kwao kidogo. Lakini pia mtu ambaye anakula matunda zaidi au anakula mboga za majani ambazo hazina starch sana, ana uwezo mkubwa sana wa kupunguza hatari yake ya kupata hii aina ya kansa. Lakini pia kwa watu kuanzia mfano miaka 50 mpaka 70 wanaweza wakafanya kipimo cha colonoscopy. Kipimo hichi kina uwezo mkubwa sana wa kugundua mabadiliko ya huu mfumo kabla haya mabadiliko ya baadaye hayajawa kuwa saratani ya utumbo. Kwa hiyo ukifanya hicho kipimo, ukimwona daktari wako, ukifanya na hivi vitu ambavyo nimesema, ukila vizuri, kupunguza unywaji wa pombe, ukifanya mazoezi, ukafanya kipimo cha colonoscopy na kipimo kingine ambacho tunapima choo kikubwa kuangalia kama kuna damu au kuangalia wakati mwingine kama kuna vinasaba vya kansa. Hivi vipimo vyote ukivifanya vinaweza vikakusaidia wewe kujua kabla hujapata hii saratani. Na kiukweli hii saratani inazidi kuongezeka kwa wanaume kwa nchi kama zetu. Na kama ulivyosema kabla, saratani zote hizi zinaongezeka, lakini ongezeko hilo 70% itapatikana kwenye nchi maskini kama Tanzania.
Oh.
70% ya hizo kansa. Na hii ni kutokana na data au takwimu ambazo WHO ambao wana takwimu nyingi sana ambazo zimeonyesha kwamba hizi saratani zina uwezo wa kuendelea kukua huko baadaye. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sisi wote kujaribu kubadilisha mfumo wetu wa maisha, kula vyakula vinavyotakiwa, muone daktari wako kwa wakati. Ndio.
Kwa mfano hii saratani ya kibofu cha mkojo ambayo iko kwa 3% na wenyewe ni kula vyakula vinavyotakiwa ama ni nini?
Kwa hiyo ni swali zuri. Kila saratani ina kitu chake ambacho unaweza ukafanya.
Sauce.
Yes, ukafanya kusaidia kupunguza hatari yake. Saratani ya kibofu haiendani na chakula. Na kwa bahati mbaya saratani ya kibofu mpaka sasa hivi hatuna vipimo vyovyote ambavyo tunaweza tukavitumia kama screening. Kwa hiyo kwa mara nyingi unaweza kupata wagonjwa ambao tayari wameshapata ile tatizo ambalo limeshakuwa kubwa kidogo. Lakini unachoweza kufanya, kuna maambukizi ya, kwa Kiswahili nimesahau kidogo, lakini schistosomiasis, maambukizi ya yule mdudu ambaye anaenda kwenye kibofu. Huyu ukipata maambukizi haya ya namna hii, ule ambao watu wanapataga mkojo unakuwa una damu, nimesahau kwa Kiswahili unaitwaje, lakini ukipata maambukizi ya namna hii, ukiwa kuna sehemu ambayo ina maambukizi ya namna hii kwa muda mrefu, baadaye unaweza kupata kansa au saratani ya kibofu. Kwa hiyo kwa miaka mingi sana tangia mwanzo kuna saratani nyingi ambazo zilikuwa zimeonyesha kwamba zina uhusiano na maambukizi, infection, na hii ni mojawapo.
Maambukizi yao yanapatikanaje?
Njia tofauti nategemea, kama nilivyotongea mara kwanza, mfano kirusi, tumeongea HPV, hata kirusi cha ukimwi ambacho tunakijua, ukiwa nacho ina maana kansa nyingi unakuwa huko kuna hatari kuzipata. Kuna kirusi sasa hivi cha homa ya ini ambayo inaweza kuelekea baadaye ukapata saratani ya ini. Kuna hiyo parasite niliyomsema hapo, schistosomiasis, ukipata unaweza baadaye ukapelekea kupata saratani ya kibofu. Kwa hiyo tukiendelea kupunguza maambukizi, vile vile itasaidia kupunguza hizi saratani ambazo zina uhusiano na maambukizi. Au mfano saratani ya tumbo inaendana sana na ugonjwa au vidonda vya tumbo. Mtu ambaye ana vidonda vya tumbo kwa muda mrefu bila kuvitibia vizuri, mwisho anaweza akapata saratani ya tumbo. Kwa hiyo unachotakiwa, kwa sababu imeonekana kwamba kuna bakteria anaitwa H. pylori anasababisha vidonda vya tumbo, haya ni maambukizi. Kwa hiyo mdhibiti wa H. pylori, ukishamdhibiti upate vidonda vya tumbo, usipopata vidonda vya tumbo ina maana hatari yako wewe kupata kansa ya tumbo na yenyewe inaendelea kuwa chini.
Naam. Kwa mfano saratani ya macho Hii saratani ya macho tunaambiwa ipo kwa 2%. Na hapa sijaona masuala ya vyakula wala nini, au sijui kuangalia sana kompyuta ama TV ama nini, saratani ya macho.
Kwa hiyo kama tulivyosema tena na turudie kwamba kila saratani ina hatari yake. Kuna zingine unaweza usipate hata hatari ikajitokeza tu. Kama nilivyosema mwanzoni, saratani ni pale chembe chembe ya mwili inapopoteza control na inaanza kujizalisha bila control yoyote. Hii kupoteza control kuna wakati mwingine kunatokea tu, kwa Kiingereza wanasema randomly. Shagala bagala tu inatokea tu bila sababu, from nowhere, bila sababu maalum.
From nowhere.
Hata kansa ya macho ukiacha labda mionzi, ukiacha labda chemicals ambazo zinaweza kwenye jicho au wakati mwingine majeraha, unaweza kukuta hivi vyote huyu mtu hana, lakini ilitokea tu kwa bahati mbaya. Na kuna utafiti zimeonekana mwaka mmoja au miwili ambayo inasema karibia 1 chini ya 3 ya kansa ambazo watu wanapata ni kwa sababu ya bahati mbaya.
Du.
Yes, utafiti kabisa umeonyesha. Wengine wanasema kati ya 1 chini ya 3 mpaka kati ya 2 chini ya 3 ni bahati mbaya tu inatokea. Na mimi kuna wagonjwa wengi ambao nimewaona, kwa sababu mgonjwa akija unajaribu kuangalia nini kimefanya labda alipata hiyo kansa, na unajaribu kutafuta ili kuwasaidia ndugu zake au marafiki, so labda itabadilisha ugonjwa wake, hapana, ila kwa ajili ya, lakini wakati mwingine unakuta hamna kitu.
Naam.
Yes.
Dr. Tungaraza, mambo muhimu kabisa ambayo unaweza ukamshauri mtu kwa saratani karibia zote zinaenda saratani zote, ambayo lazima ajue kwamba haya ni lazima ayafuate kama masharti, asije akakumbana na saratani yoyote hapa ambayo inazuilika. Yaani hata kama hataki, lakini anatakiwa afanye nini kwa usalama wa maisha yake binafsi na sio maisha yako.
Asante. Kwa hiyo asante sana. Kwa hiyo nitasema tu kwa ujumla, kama nilivyosema kila hatarishi inaendana na kansa au na saratani fulani, lakini kwa ujumla watu lazima waanze kula vizuri. Na kula vizuri maana yake, na hivi nitavyoongelea ni vitu ambavyo wewe unaweza kubadilisha. Huwezi kubadilisha wewe Sam jina lako au ulipotoka kibiolojia, lakini kuna vitu unaweza kubadilisha. Unakula nini? Kula matunda zaidi. Kula mboga za majani ambazo zina starch ambayo ni ndogo kama karoti au cabbage au broccoli. Kula zaidi hivyo. Ikiwezekana usile nyama nyekundu, achana nayo. Kula samaki zaidi. Kwa hiyo lishe kama lishe ni muhimu sana kwenye hivi vita. Mbili, muone daktari wako kwa wakati. Kwa wakina mama mfano wa kuzuia kansa au saratani ya matiti, ikifika miaka 40 anza kwenda kufanya vipimo vya mammography. Kwa hiyo kwa maambukizi, pata kinga dhidi ya maambukizi. Sasa hivi kuna vaccination au kuna kinga dhidi ya kirusi cha ini. Nenda kachome hizi sindano upate kinga. Kwa wale ambao wanafanya matendo kwa kutumia, wanasema hiyo oral sex, usifanye, uzuie. Ili kuzuia maambukizi ya HIV usipate kansa zingine, tumia kinga. Fanya mazoezi ambayo imeonyesha kwamba inapunguza hatarishi ya kansa fulani fulani. Vile vile kadri unavyoweza, epukana na mazingira ambayo ni machafu. Usiende sehemu ambayo kuna viwanda au usiende kwenye makazi ya sehemu ambayo ina viwanda. Alafu vile vile kuna chakula, naomba nirudi pia namna ya kutunza chakula. Mfano karanga. Hakikisha unakula karanga ambazo ni fresh. Usipotunza karanga vizuri, kuna wadudu au kuna fungus wanaweza wakakua wakatengeneza sumu inaitwa alpha toxin ambayo baadaye inaweza kupelekea wewe ukapata saratani ya ini. Kwa hiyo kuna vitu kadha wa kadha, lakini serikali kama serikali lazima ijaribu kubadilisha mfumo tuliokuwa nao sasa hivi uanze kupambana na huu ugonjwa. Na sisi wote lazima tuendelee kuongelea kuhusu hili swala ili tuwaambie viongozi wetu waongeze fedha. Lazima tufanye research kwa wale ambao wako kwenye universities kama walimu au wanasayansi, madaktari kama mimi, tuendelee kufanya research ili tupate takwimu ambazo zimetokana na nchi kama yetu ambazo tunaweza tukazitumia. Takwimu nyingi sasa hivi tunazitumia ni kutoka nje. Na ukiangalia kwenye page ya WHO wanakwambia karibia nchi maskini kati ya 1 chini ya 5 ina takwimu za kutosheleza za kuweza kutengeneza sheria au maarifa dhidi ya kupingana na ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo nchi nyingi hazina takwimu. Bila takwimu huwezi kufanya mipango ya aina yoyote. Huwezi kujua wapi upeleke mashine ya radiotherapy, huwezi kujua unahitaji chemotherapy kiasi gani, hauwezi kujua nini kinafanya watu wako wawe na kiwango au takwimu za juu za kansa au saratani ya matiti. Kwa hiyo kwa ufupi hivyo ni vitu ambavyo tunaweza tukafanya. Lazima tuongee wote, lazima tupate vile vile, kwa Kiingereza wanasema political commitment. Viongozi wetu lazima wajitokeze waseme kwamba lazima tupambane na haya magonjwa.
Ni muhimu sana. Sisi kama wananchi wakati mwingine haitoshelezi sisi kama wenyewe. Lazima viongozi wetu wakubali kwamba hili tatizo lipo na linakuwa, na kwamba lazima tupambane nalo kabla halijaanza kuwa kaka, halijaanza kuwa baba, halijaanza kuwa hata viongozi wenyewe. Ndio.
Wewe Dr. Tungaraza, wewe ulagi nyama? Uli ng'ombe wewe?
Mimi kiukweli nakula, lakini naangalia nakula mara ngapi. Mara moja kwa wiki basi, siongezi zaidi hapo.
Ah, mara ngapi? Au sio?
Ndio.
Asante sana. Asante sana Dr. Tungaraza.
Karibu sana.
Bwana, mimi ni Samson Chazi. Mungu atujalie tukutane siku ya kesho.